Ebana, mtu mzima Baraka Da Prince ni mtu ambaye anafahamika kama Baraka Andrea Odielo. Yeye ni Mjaluo lakini alizaliwa Mwanza na alizaliwa Februari 13 mwaka 1994. Kwa hiyo mpaka this time around ukiweza kucount kwa haraka haraka utaona Baraka Da Prince ana umri wa miaka 27 tu, huku akiwa ameanza kari yake ya kimuziki toka mwaka 2007 pale ambapo alianza kuimba kanisani. Lakini mwaka 2013 akasainiwa chini ya record label ya Tetemesha Entertainment. Baada ya hapo mtu mzima Baraka Da Prince akaanza kuungala, lakini mafanikio yake makubwa yalikuja yeye pamoja aliposimama kwenye stage moja yeye pamoja na TI, Davido Waje, Victoria Kimani kwenye Serengeti Fiesta, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2013. Lakini kikubwa pia ni kwamba mwaka 2015 pale ambapo aliweza kushinda tuzo ya Best Upcoming Artist kwenye tuzo za KTMA kwa maana ya Kilimanjaro Tanzania Music Award, ndo kitu ambacho kiliweza kumfungulia milango mtu mzima Baraka Da Prince, huku akiwa amewahi kuachia vigongo vikali ambavyo viliweza kufanya poa. Nazungumzia ngoma kama Nimekoma, lakini nazungumzia ngoma kali kama ngoma nyingi nyingi ambazo ameweza kuzitoa Baraka Da Prince kama vile Nisamee, Siachani Naye, Mawazo, Usisahau, Acha Niende, Nitunzie na ngoma nyingi nyingi ambazo Baraka Da Prince ameweza kuzitoa. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye ana asili mbili, asili ya Kizungu lakini pia na Kitanzania, si mwingine mtu mzima Najidatan. Najidatan, in case you don't know, ni kama unafuatilia vizuri ngoma za muziki wa zamani hapa Bongo Tanzania, utakuwa unaifahamu ngoma ya Usiona chuna baby, usiona nuna baby, tabasamu nipate furaha, usiona chuna baby. By the way sijui kuimba, lakini kikubwa ambacho nilitaka nikusane nacho ni ngoma ambayo ilidondoshwa mwaka 2010 huku mtu mzima Steve R&B akiwa ametupia mtu mzima Mr Blue Kabaisa Samuel, na ngoma hii video yake iliweza kutengenezwa mtu mzima Courage Pictures, huku ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel ya Mzik ambayo ina zaidi ya subscribers 644,000, comments zaidi ya 672 zimedondoka katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 1300,000 wameweza kuidondosha ikiwa imepandishwa miaka 6 iliyopita. Likes zaidi ya 5,300 zimeweza kuhusika na dislike 343 zimeweza kudondoka katika ngoma hii ambayo video vixen ambaye alitumika ni Naj Datan ambaye hivi karibuni alikuwa ni girlfriend wa mtu mzima Baraka Da Prince, lakini kwa kipindi hicho, kipindi ambacho ngoma inashutiwa, alikuwa ni girlfriend wa mtu mzima Mr Blue Kabaisa, all the way from Bongo Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi nikusana nacho this time around, mwanadada Naji yuko UK, lakini mtu mzima Harmonize pia Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, kuna kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya kufuatia Naji. Nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Inaweza kwamba tisha jiunga na familia yetu ya media na zile information zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa kuzipata hapa hapa Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile information zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Shout out kwa Anet kutoka 254 Kenya, amekuwa mkishow love kwenye comment section. Wanet kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia amekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. Bila kuwasahau Wanet kutokea Homa and Muscat imekuwa tukiwaona kwenye comment section ndio ambao mna show love. Lakini wale kutokea Rwanda na Burundi pamoja na Congo pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love pia kwenye comment section. Kwa hiyo kikubwa ambacho unabidi ukifahamu this time around ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen, na kikubwa pia ambacho inabidi nikusogeze nacho ni kwamba kuna vitu vingi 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 ambavyo inabidi nikusogeze nao. Sasa kabla sijaweza kwenda mbali, inaonekana kwamba siku za hivi karibuni mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameweza kusafiri na kwenda UK kimya kimya kutokana na video ambayo ameirekodi akiwa anaongea na washukuru Naji pamoja na Lady Na ambao walimpa support akiwa UK. Lakini pia Naji ndio huyo huyo ex girlfriend wa Mr Blue pamoja na mtu mzima Baraka Da Prince. Na huenda kutokana kwamba mtu mkishaachana sio kwamba huo unakuwa ni mwisho, kuna maisha fulani ambayo yanaendelea, maisha ya mtu kumtaka mtu mwenzake. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba Baraka Da Prince bado yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Naj, labda wenyewe wameamua kutangaza kwamba wameachana. Kwa hiyo Watu wengi wamesema huenda Harmonize au yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Naj, kutokana na kwamba Harmonize kupitia katika Insta story pia ameandika kwamba final he has got the woman of his life, kwamba amepata mwanamke wa maisha yake. Na huenda Baraka Da Prince kama kweli yupo kwenye mahusiano na Naj na Harmonize ameweza kumsifia Naj na kuweza kumtaja kwenye birthday yake, let us wait and see tuone kitu gani ambacho Baraka Da Prince ataweza kukifanya kufuatia Harmonize katika swala hilo, kama kweli atakuwa bado kwenye mahusiano ya kimapenzi. But what we expect, Baraka Da Prince sio mtu wa kufumbia macho vitu, huenda atakuja juu na kuweza kutoa hisia zake juu ya hilo kama kinachoongelewa kitakuwa ni kweli. So let us wait and see kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa anategemea kwamba na maoni yako ya usiku kwenye comment section. Na kikubwa pia ambacho kina trend this time around ni ile album ya mtu mzima Jeshi, moja kati ya album ambazo imesheheni nyimbo takribani 20. Nazungumzia album ya High School ambayo ilireleasiwa November 5, 2021. Mpaka this time around ni moja kati ya album ambazo zina mafanikio makubwa kutokana kwamba ngoma ya Outside, ngoma namba 2 katika albamu hiyo, imeshatolewa video ambayo imefanywa na director TG Omar all the way from Nigeria, tayari imeshaanza kupata airwaves katika channels kubwa ikiwemo Trace Africa. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba audios za albamu hiyo ya High School tayari zimeshapata nafasi ya kuweza kuwa streamed sana katika digital platform, nazungumzia Boomplay pamoja na Audiomack. Kutokana kwamba albamu hiyo tayari imeshafikisha total streams milioni 2 ndani ya siku 5 kwenye mtandao wa Audiomack, lakini pia kwenye mtandao wa Boomplay, audio, I mean video hiyo, I mean albamu hiyo imeshafikisha zaidi ya streams milioni 2 katika mtandao wa Boomplay. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya album bora, ni album ambazo Harmonize ameweza kuumiza kichwa, ameweza kutumia pesa mingi, ameweza kutumia akili yake nyingi, ameweza kutumia ujanja wake mwingi kuweza kutengeneza albamu kali, ikiwa ni albamu yake ya pili toka anze career ya kimuziki. Albamu yake ya kwanza aliachia 2020, ni albamu ambayo ilikuwa inafahamika kama Afro East, moja kati ya albamu ambazo alisema kwamba anataka kutengeneza upya muziki wa Afrika Mashariki na kuwa na sound yetu. Lakini this time around anakuja na album ya High School ambayo anakuambia kwamba hii album anafundisha muziki, na ni moja kati ya album ambayo ina ujazo wa kutosha, huku ikiwa na nyimbo kama Utaje, ikiwa na nyimbo kama Outside, ikiwa na nyimbo kama Always, ikiwa na nyimbo kama Muziki, ikiwa na nyimbo kama Modomo na nyimbo nyingi tofauti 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 ambazo Jesh Tembo Rajabu Abdulkadir ameweza kuzirelease katika albamu hiyo. So let us wait and see, tuone kitu gani kita happen, lakini kikubwa nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share, kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tuna maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka kutoka red. Na kumbuka kufuatilia Jomino from Elly Media na yale entertainment yote makali ambayo mko kustahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. I got no more words what I can say na sign out. Boom shakalaka.